Qualify finali na hatimaye tumeweza kutoa ubingwa.
Kabla ya mechi, kipi ambacho mlizungumza nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye mechi?
Kikubwa mwalimu alituita akatuambia mechi sio rahisi, tujitume, tujitoe, na pia mwalimu alielekeza kwamba wapinzani wetu ni wazuri, sio wabaya. Kiukweli walikuja wametupa changamoto nzuri, leo wamefanya makosa na sisi tumeweza kuwatumia, tumeweza kushinda.
Kipi ambacho kimekuvutia zaidi kwenye mashindano ya Tembo Cup msimu huu?
Cha kwanza napenda kusema kweli mashindano haya ni mazuri kwa sababu ni yana muda mrefu tunayacheza. Cha pili, labda cha msingi niseme kwamba wanafanya mpaka sisi wachezaji tunatambuana, tunajenga urafiki, tunaonyesha vipaji watu. Kwa hiyo waendelee kuwa na moyo huo kila mwaka na zaidi na zaidi ili vipaji vyetu vikue.
Ya Itigi kupitia ofisi ya maliasili pamoja na mkurugenzi. Lakini pia tunao wenyeji wetu wenye mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori, na kwa hapa ni Muhesi Game Reserve, yani pori la akiba la Muhesi, tunao wenyeji wetu pia. Lakini pia tunaye afisa mtendaji wa kata ya Ipande, kwa mara ya pili mfululizo ameweza kuhost fainali za haya mashindano na kwa mwitikio mkubwa sana. Kwanza watu wa Ipande na vijiji jirani wote ni watu wa hongera. Hongereni sana.
Tembo Cup oye! Tembo Cup oye! Wachezaji mko safi, burudani safi. Wanangu wa Ipande oye! Ipande safi! Kwa majina anaitwa Makoyo Steven Kuli, anatokea mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, pori la akiba la Muhesi. Tumekuwa pamoja na STEP katika michuano hii tangu mwanzo hadi sasa. La lengo la michuano hii ilikuwa ni kutoa burudani, lakini pamoja na burudani kuwapatia elimu wananchi wote wa vijiji ambavyo vinazunguka pori la akiba la Muhesi. Kwa kweli tunashukuru sana shirika la STEP, tumeweza kufikia watu wengi kama mnavyoona kwa wakati mmoja. Wamepata burudani, lakini wamepata elimu ya namna ya kujikinga na changamoto za wanyamapori wakali, lakini namna pia ya kuishi nao pasipokuwa na madhara. Kwa hiyo niwaombeni muendelee kushirikiana nasi kwa pamoja. Awamu hii mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu. Michuano imekwenda vizuri, hakuna shida, nidhamu ya hali ya juu. Mpaka leo tunaenda kumpongeza mshindi wetu ambaye ni asanteni sana. Mimi nilipewa tu nafasi ya kushukuru tu na kuongea machache.
Michezo safi! Michezo safi! Basi awali ya yote, kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku hii ya leo. Kwa kweli pia tuweze kuwashukuru STEP na uongozi wote kwa ujumla. Kwa kweli kila mwaka mnatupa burudani na burudani tunaipata haswa. Ombi letu tu burudani hii iendelee. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza timu zote zilizoshiriki. Mmesema zilikuwa timu 20 na zimeshiriki vizuri kwa nidhamu ya hali ya juu. Nipende kuwapongeza mshindi wa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mimi nasema hao wote ni washindi, japo tunatofautiana grade, lakini wote ni washindi. Hata wale walioshindwa pia ni washindi. Watajipanga kwa mwakani, watashinda. Kwa sababu najua hata hao walioshinda nafasi ya kwanza mwaka jana hawakuwa nafasi hii. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini pia niwaombe endelezeni mazoezi. Isiwe mazoezi yanafanyika kwa sababu ya kapu hili. Niwashukuru sana STEP, lakini pia na maliasili na halmashauri kwa ujumla. Sisi kata ya Ipande nafikiri mlifika toka mwanzo, tuliwapa ushirikiano. Tunawashukuru sana na karibuni tena.
Kwa niaba ya mkurugenzi nianze kwanza kuwashukuru wanaipande kwa kufika kwa wingi, kwa sababu lengo mahususi ya haya mashindano ni kupata watu wengi waburudike, pia wapate elimu kuhusu wanyama waharibifu. Kwa umati huu naamini watu wamepata elimu. Cha pili niwashukuru STEP kwa kutuletea elimu hii, maana kwa Itigi tunasumbuliwa sana na wanyama waharibifu. Kwa hiyo kwa kupata elimu hii naamini tutaenda kupunguza ule usumbufu.
Cha tatu ni washukuru sana walioshiriki wote, kuanzia timu walioshiriki michezo mbalimbali iliyokuwepo tokea tumeanza mashindano haya bila shida yoyote, bila vurugu yoyote. Naamini tukitoka hapa tutaenda kueneza ile elimu tuliyopata, pia tutaenda kujipanga kwa ajili ya mwakani kueneza mashindano haya na kueneza ujumbe unaokuja na mashindano haya. Cha mwisho ni wapongeze wote waliopata zawadi, kuanzia mshindi wa kwanza Sanjaranda, sehemu ambayo inasumbuliwa na tembo zaidi kwa Itigi, na wameshinda, kwa hiyo inawapa moyo zaidi, si ndio? Na washindi wengine pia wale ambao hawakushinda, naamini wamepata funzo na watajipanga zaidi.
Cup safi. Jamani, tumefurahia elimu, hatujafurahia? Tumefurahi eh? Asante sana. Kwa niaba ya shirika la STEP tunapenda kuwashukuru sana wale wote waliojitokeza uwanjani, sio tu kwa ajili ya kushangilia mpira, lakini waliokuwa tayari kwa kupata elimu. Tumeulizana maswali, tumepeana majibu. Ni matumaini yetu kwamba elimu tuliyoitoa kwa hichi kipindi chote cha hizi wiki ambayo tuko katika halmashauri ya wilaya ya Itigi ni elimu nzuri, lakini pia mtaifanyia kazi, kwa sababu dhamira yetu sisi kubwa ni kuona watu wanaweza kuishi vizuri na tembo, lakini pia wanaweza kujilinda wao dhidi ya mnyama tembo. Asanteni sana.
Msimu wa tano kama sikosei wa Tembo Cup tumetamatisha kwa fainali kati ya Sanjaranda pamoja na timu kutoka Kitaraka. Mashindano yalikuwaje kiujumla, lakini tuambie changamoto ambazo zilikuwepo mpaka kufika hatua ya fainali siku ya leo.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia fainali ya mashindano ya mpira ya tembo kwa ukanda huu wa Muhesi ambako iliwakutanisha Sanjaranda FC dhidi ya Smart Boys kutoka Kitaraka. Nashukuru Mwenyezi Mungu, fainali imeenda vizuri kwa mwitikio mkubwa sana. Mashindano yote tangu tulivyoanza mpaka leo tarehe 4 tumefikia fainali, yamekuwa na mvuto mkubwa sana. Wananchi wameyapokea vizuri na wameitikia vizuri, na kwa kifupi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Malengo ya STEP ilikuwa ni kukutanisha vijana waweze kucheza, lakini pia wananchi wote ambao watakuja kuangalia mpira waweze kupata elimu kuhusiana na changamoto za tembo pamoja na njia mbadala za kutatua hizo changamoto. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Changamoto zipo, lakini ni za kawaida mno kwenye kitu chochote hakukosi changamoto, lakini kwetu sisi ni sehemu ya kujifunza na kuboresha zaidi. Mwaka huu yalikuwa mazuri, lakini mwakani yatakuwa mazuri zaidi.
Kipi ambacho mwaka huu kimefanyika kimekuwa tofauti zaidi na miaka ambayo ya nyuma?
Kwanza ni uimara wa timu ambazo zinashiriki, lakini pia ushiriki mkubwa wa timu ambazo tulikuwa tumezipanga. Tulikuwa na timu 20 kutoka vijiji 8 vya halmashauri ya Itigi. Kwa kweli mashindano yamekuwa na mvuto. Mwaka huu umekuwa bora zaidi, timu zilijipanga vizuri, lakini pia wananchi walikuwa na utayari wa kuja kushiriki. Mwaka huu umekuwa tofauti, ushiriki wa wanawake umekuwa ni mkubwa sana. Tumeangalia michezo mbalimbali, wanawake wameshiriki kwenye kukimbia na gunia, wanawake pia wameshiriki kwenye kufukuza kuku, wanawake wameshiriki pia kwenye kazi mbalimbali ambazo STEP tumeendelea kuzifanya hususan kwenye mashindano yetu ya mpira ya tembo.
Mbali na michezo kukutanisha watu, kuunganisha watu, lakini lengo kubwa na dhumuni la STEP ilikuwa ni kutoa elimu ya mnyama tembo. Msimu huu matokeo yamekuwaje, lakini pia namna ambavyo watu wamepokea wananchi kwenu, mmeona ni kwa kiasi gani mmepiga hatua?
Tumepiga hatua kubwa sana, tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza, awali ya yote, sisi tuna programu mbalimbali. Kupitia haya mashindano ndio muda ambao tunakutana wananchi na kuwaambia hizo programu, ikiwemo za kujikwamua kiuchumi endapo wanakutana na changamoto ya tembo nyumbani au shambani. Tumepata vikundi vipya ambavyo watu wameomba kuanzisha ambavyo vitakuwa vinasimamiwa na STEP. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vihenge. Watu wamekuja wamepata elimu kuhusiana na vihenge vya kuweka mazao yao, kuogopa zile changamoto za tembo. Lakini watu pia wamefundishwa njia mbalimbali za kilimo mbadala za kuepuka changamoto za tembo.
Kwa hiyo kwetu sisi tuna faraja sana. Vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevipanga vimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Baada ya mashindano kutamatika na elimu kutolewa, nyinyi kama shirika la STEP mnawaambia nini sasa wananchi kuelekea msimu ujao wa Tembo Cup?
Sisi tunatoa wito. Sisi kama shirika la STEP lengo letu ni kuhakikisha tunawafikia watu. Tunatoa wito mkubwa sana kwa wananchi. Wanaposikia haya mashindano ya Tembo Cup wanakuja, basi wajitokeze kwa wingi. Ni fursa kwanza kwa vijana ambao wanakuwa ni sehemu ya kukuza vipaji vyao, lakini ni fursa kwa wananchi kuchangamsha. Siku hizi michezo tunasema ni afya. Wananchi mbalimbali wanakuja hapa wanajifurahisha, lakini pia wanapata sehemu ya kufanya mazoezi. Elimu ndio kitu kikubwa ambacho tunakitoa, na mimi nasema kwamba STEP tuko kwa ajili yao. Mwakani wajitokeze kwa wingi ili tuweze kufikia malengo.
Asante sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.